Tukizungumzia vile nchi yetu itaenda mbele, tuwe tunafanya hivyo kwa heshima, kwa amani, kwa mapenzi, tukijua kwamba tunazungumza kama dada. Tunataka kuweka watu wetu pamoja. Hakuna shida hapa, uhasama, hakuna vita, hakuna matusi. Tafadhali nawaomba tuongee polepole, tuzungumze na wananchi wetu, tuwapembeleze, watupigie kura na tuende mbele tukiwa pamoja namna hiyo, na tuwaheshimu viongozi wetu wote. Siwe na tabia ya kuwaingilia hawa ama wale wengine. Demokrasia ni kuuza sera yako na kupembeleza watu wewe mwenyewe unaona, watu wakikuheshimu, na unajua Wakenya wanatujua. Hata wale ambao tunagombea kiti cha urais, si mnatujua sisi? Nilizunguka hapa nikiwa waziri wa elimu, ikifungua mitihani hapa saa 9 wa usiku, ikikorogana na watu hapa ambao wanajaribu kucheza na maisha ya watoto wetu. Tumekuwa na nyinyi hapa, mnatujua sisi wote na mnajua vile sisi tunataka kufanya kazi na kutumikia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema tuko tayari kuendelea na hiyo kazi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na Linda Mama. Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na masomo, tunasaidia capitation kwa shule zetu. Hayo masomo yanaendelea vyema kweli siku hizi? Tulilinda usalama tukiwa katika serikali. Si mnaona shida vile iko kwa usalama nchi yetu ya Kenya? Tunataka kurudi kwa serikali kufanya hiyo kazi, kwa sababu sisi tunajua vile inafanywa na tunataka kwenda mbele kuifanya. Ninawaomba viongozi wa Jubilee ambao wako hapa sasa, tukifuata maagizo na mtindo na policy na kanuni zetu za chama cha Jubilee, safari hii tunataka kuangazia viongozi vijana, na nimewaambia leo, na nilisema kwamba hata mimi leo nataka kuwasikiza viongozi vijana, wale ambao wanaombea viti kwa assembly, wale ambao wanataka kuwa, kwa sababu hata sisi tunataka kukuza viongozi, ama namna gani? We want to grow leaders, we want to mentor and grow leaders. So we want to listen to our young people. Tuko Kadi kwa sababu tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya, na wale ambao watatuongoza katika mtindo huo na safari hiyo ya kubadilisha nchi yetu ni vijana wetu. Tuwakuze, tuwasaidie, tuwapee support yote ambao wanahitaji, waende mbele ili tubadilishe uongozi wa nchi yetu ya Kenya na tuweke amani tukiendelea namna hiyo. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee, tutakuwa na free and fair nominations. Nimewaeleza nyinyi wote, tutakuwa na free and fair nomination. Na niseme wazi na ukweli, najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale. Tumeanza mapema. Kiongozi wetu wa elections katika Jubilee ni Senator Kembi Gitura. Ameanza mapema. Tutatengeneza kanuni zote na mipango yote ya nominations. Kufikia mwezi ujao, tutaanza sasa kukutana na wagombeaji wote. First of all, to educate them on the processes and what we want. Ili ikifika wakati huo washiriki katika uteuzi wakijua kanuni.